Si unajua hata sikuoni kwa fence. Eh?
Kawira, mimi hata siongei sana. Mimi nimechoka. Nimechoka.
Eh, umesoka. Umesoswa na nini nagwe?
Kawira, mi nakwambia tu nimefika mwisho, nasikia nimechoka mpaka silali yani. Nimefika mwisho.
Ama unaona tujaribu Saudi Arabia?
Uko na connections?
Sina connection, lakini ubaya wa huko si mahali pa kivioli.
Na hata heri hao wenye wanaendanga huko Kawira wanakaa.
Eh.
Mimi hapa, wewe kama uko na connections tafuta huko tuende.
Ama tu exchange. Mi nikakae hapa na wewe ukakae ile side.
Kawira, unanijua mimi na kungojea na kutulia.
Hii. Hii.
Kama mimi nimechoka hata wewe huwezi. Mimi kama nasema nimefika mwisho, na venye unakaanga hapo unasema umechoka unakaa pale.
Na vile unapenda mpaka unakula furusi.
Mimi Kawira,
Wewe kaa hapa. Hapa ndio pazuri. Saudi Arabia.
nakwambia ukiingia hapa ndo utajua. Unanionanga hata nikitoka nje siku hizi nimechoka mpaka sina nguvu ya kwenda. Yaani mimi nimefika tu mwisho.
Pam Njeri
Ndio mheshimiwa.
na Alphonse Makoha Makacha. Alphonse Makoha Makacha.
Ye mama mbeo, mama mbeo.
Wewe
Wewe sema ndio mheshimiwa.
Niko ndio mheshimiwa, niko.
mbona unalala hapa kotini?
Ni kuasa mpaka na regret.
Una regret? Mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 30 ya mwezi uliopita katika mtaa wa Kileleshwa mlihatarisha maisha ya familia ya Bwana Ondiek Nyuka Kwota kwa kuwapikia chakula mkitumia kinyesi na pia haja ndogo, na mmefikishwa hapa kadhaa mkikanusha mashtaka hii. Leo mnakubali ama bado mnakataa?
Mi.
Mshtakiwa wa kwanza, mshtakiwa wa kwanza. We mama, unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
Nakataa.
Aki, ongea na sauti.
Ongea na sauti.
Ninakataa.
Na we mshtakiwa wa pili.
Mimi nakataa mheshimiwa, mimi nakataa kabisa kwa sababu sijafanya kitu kama hiyo.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika,
Ndio mheshimiwa.
unaweza kuwaita mmoja mmoja.
Jane Ondiek tayari yuko kizimbani.
Tuendelee.
Majina yako kamili?
Bi Jane Ondiek.
Bi Jane Ondiek, wewe ni wa Tenegal.
Mkristo?
Ni Mkristo? Kamata hii. Inua juu. Rudia maneno nyuma yangu.
Tatumezea ni.
Mimi Bi Jane Ondiek.
Mimi Bi Jane Ondiek naapa ya kwamba
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Bi Jane Ondiek.
Lakini hata unaweza danganya kama umefanyiwa vile tulifanyiwa.
Unajua hapa ni kotini na procedure ni procedure.
Oh, sawa. Sawa.
Bi Jane Ondiek.
Mheshimiwa,
Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
mimi naishi mtaa wa Kileleshwa na mimi ni mfanyabiashara.
Mfanya biashara. Eleza mahakama hii mnamo tarehe 30 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Siku hiyo mheshimiwa, vile ilikuwa nilikuwa nyumbani kama kawaida, na hiyo nilikuwa ile siku ambayo siendi katika kazi yangu. Sasa mume wangu akaja, kuna chumba ambao ni study room yake, akaniita.
Yule mume wako sasa.
Ya mume wangu akaniita.
Endelea.
Aliponiita akanifungulia kompyuta yake, akaniambia hebu angalia. Mimi sikujua nini ananionyesha. Kumbe alikuwa ananionyesha recording ya CCTV camera ambazo zile ziko kwa nyumba.
Mlikuwa mmeweka CCTV pale katika ile nyumba yenu.
Kwa nyumbani tumeweka CCTV camera kwa sababu ya usalama. Lakini sasa wakati huo vile sasa alikuwa anaangalia, tunaangalia zile recording, ndio tukaona kuwa mfanyikazi wetu wa nyumba yule msichana akiwa jikoni alikuwa anatayarisha chai kama kawaida. Akachukua sufuria, akaendea haja ndogo, akaongeza maji, akaweka kwenye moto na akapika chai. Sasa vile wakati, maana ilikuwa ni masaa ya asubuhi, vile wakati sasa alituletea ile chai pale mezani, akaweka akatupakulia chai vizuri, tukamwambia sasa na yako iko wapi, si upakue chai? Akasema ana shughuli. Nikamwambia hapana, kaa chini upakue chai, hata leo tunakunywa chai tukiwa pamoja. Sasa vile alipakua chai, nikamwambia haya sasa si basi tunywe chai. Hanywi chai na sisi pia tunamwangalia. Nikamwambia mbona hunywi chai, haongei. Tukamwambia njoo uone. Sasa tukumpeleka pale katika study room kumuonesha ile CCTV.
Sasa mkamchotoka pale sitting room
Pale sitting room tukampeleka study room, akaone kwa akajue kwa tunajua vile anakuwa akifanya.
anafanya.
Kumbe recording za hapo awali, maana mzee alikuwa amesafiri, mimi sikuwa nimeziangalia. Sasa vile tulifanya ku rewind kuangalia, tukapata hata kumbe ni kitu amezoea. Maana kama juzi yake alikuwa amepika chakula, akeka kikohozi na tulikuwa tushakula kile chakula. Sasa ndio tuka
Unaweza mtambua huyo mfanyikazi hapa?
Wacha unalia nini? Unalia nini?
yule
Wewe tulia.
Sasa analia nini huyu?
We tunaweza kukaa kimya?
Analia.
Mzee, nitakufungia saa hii.
Aka wewe.
Kanalia nini sasa?
Wewe mshtakiwa.
Sasa akilia we shida yako ni nini?
Si unasikia?
Tena wacha kufanya hivyo mbele ya koti.
Kalikuwa kanafanya namna hiyo kwa safuria.
Wewe tulia. Kunao washtakiwa wawili hapo, unaweza utambua?
Ndio. Yule ni yule msichana wa kazi wa nyumba, huyu na yeye ni groundsman.
Yule ni nani? Walikuwa wanashirikiana naye?
Wao wawili walikuwa wanashirikiana pamoja hawa.
Yeah. Ilikuwa nakiliwa kwenye ile CCTV.
Ilikuwa imenakiliwa wakiwa jikoni wakiwa wote wawili.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa kwanza una swali? Si wewe mzee, ni huyo.
Sawa.
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Mama, mbona unanichukia?
Na kuchukia kwa sababu nikuchukie nina sababu ya kukuchukia.
Tabia ndio uko nazo za kichaka.
Tumekaa na
Ndio sababu nachukia.
wewe kwa nyumba miaka 3.
Wewe mshtakiwa unyamaze.
Sawa.
Na unafikiri nakuchukia kwa nini?
Sasa mama, kuongea ukweli, tunakulanga mayai kwa hiyo nyumba.
Kwani nilikuajiri kazi kuja kula mayai? Ha? Sasa unalia nini? Unajua nimezoea machozi yake.
Mshtakiwa wa pili, hebu uliza swali.
Nauliza namna hivi, wakati mnakuchanga na makuku mnakulia hapo, Sisi tunatemeanga mate.
Kwanza nataka
Hiyo amtemei mate.
Very good, si ndio? Hiyo sisi unasema sisi ni waizi.
Sisi nini?
Mnatuwekea sisi ni waizi.
CCTV. CCTV ni ya pale nyumbani kwa sababu ya wezi na kujua ni nini nafanyikaga nyumbani wakati hatuko.
Very good. Ndio hiyo nakuuliza, sisi ni waizi.
Nyinyi si waizi, lakini sasa nyinyi ni zaidi ya waizi.
Thank you. So what's wrong with you, young lady?
No.
What's wrong with you? Ama ni kunitaka unanitakanga na usemi?
Excuse me. Hey, excuse me.
Mzee, huyu si ndio mwajiri wako?
Ni mwajiri wangu lakini ni kama ananitakanga lakini yeye mwenyewe
Anakutakaga wapi?
Nikutake kwa sababu gani?
hawezi sema.
Mzee, wacha kuongea.
Wewe kwanza ni mtu wa kutakiwa wewe.
Tunaye shahidi mwingine?
Si matusi.
Hakuna shahidi mwingine?
Ndio nawaambia. Mhera wange ya nataka kusalamia bibi yangu.
Wewe.
Tulia.
Majina yako kamili?
Kawira Makwa.
Kawira Makwa. Wewe ni wa tene gani?
Gatombeko.
Gato?
Mbeko.
Hiyo ni tene gani?
Ya Sandi.
Oh, wewe ni Mkristo.
Eh.
Haya, inua hicho.
Mako.
Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Kawira Makwa.
Mimi Kawira Makwa.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Kawira Makwa.
Bi Kawira Makwa, unafanya kazi gani, unaishi wapi?
Tuasana na mahali naishi. Kazi ninafanya Kileleshwa.
Lazima tujue unaishi wapi kwa minajili ya kesi yenyewe.
Gatwekera.
Gatwekera. Na tarehe 30 mwezi uliopita nini ilifanyika pale kuhusiana na hawa washtakiwa ambao wako mbele yetu?
Sasa hawa wawili hawa ni marafiki zangu kwa sababu hapo nakuanga tuko naibasi na wakina Njeni huyo wa Ondieki. Sasa na unajua mkiwa naibasi wakati niko break na ulizanga kama my BFF pia ako break. Tunaenda tunaanza kumingo. Sasa wakati ule tunapeana mastori, ndio my husband huyu mbebe pesi.
Bwana yako sasa.
Unajua hata yeye anakuja anaingilia kati kwa story na yeye nikakuja kurealize wanakaanga ni kama yeye ni deputy wa huyu. Huyu akifanya kitu kwa Njeni,
Yule mwingine pia anafanya.
Deputy wake huyu bwana yangu na yeye wanasaidiana.
Bwana yako Makoa.
Kumbe sasa ule Njeni huyu wa Ondieki anatesanga watu sana, wasa nikwambie.
Anatesa aje?
Kama kuna
Unasikia?
Wewe.
mtu ako na roho safi ni huyo. Huyu Njeni nakwambia anawapatianga iliyo vigandi. Unaona ile chakula ya kitambo?
Hiyo ni nini unamaanisha? Hiyo bigadi ni nini?
Ile chakula imekaa ilipikwa kama sandi. Anawapatia. Na waza nikwambia kuna kitu mbaya kama kukula nkonja goto ya kitambo.
Anapatia nani?
Si anapea hawa wafanyikazi wake.
Aha.
Au wakikula makuku na masamaki, mapisa na maambaga, hawa nao wanapewa sukuma. Sasa kitu kwanza ilinikasirisha kabisa kwa nyumba yangu, hata mimi mwenyewe siwezi fua nini underwear. Taimagine Mbinjeni anapatia huyu ndawira afulie Ondieki.
Wewe mshahidi, unaweza kufafanua hiyo ndawera ni nini?
Ndawira ni ile kitu inavalianga huku ndani.
Yaani chupi.
Chupi ya ndani. Anawapatia wafue.
Anapatia huyu afue na ni ya bwana yake.
Mimi. Bwana.
Si mtu afulie bwana yake ndawira.
Sasa ndio my BFF akaniambia atachukulia hatua mikononi mwake, lazima alipise kisasi. Na hapo hapo ndio akaanza kunielezea vile akipika kama ni sai anatemea mate, kama ni ngilasi anaosa juu ndani ameasa ikiwa na sabuni.
Alikuwa anafanya hii peke yake ama alikuwa na mtu mwingine alikuwa anashirikiana?
Hapana, ni kolabo. Sina kwambia huyu ndiye deputy wake.
Aha.
Wana collaborate wakati amekosa mususu huyu, bwana yangu anampea mususu yake.
Eh?
Anaweka.
Hebu fafanua.
Sasa
Fafanua, anafanya nini?
Akikosa susu
Susu.
Hiyo unamaanisha mkojo wa ule.
huyu mkojo huyu anaenda anamuuliza kama anaweza muokolea na susu yake.
Ai.
Wanaokoleana wawili.
Huyu anamupea, anaenda anaweka chakula. Unajua huyu ndiye ako na access ya kitchen.
Sawa, asante sana mheshimiwa, ni hayo tu.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Mimi
Si wewe, mshtakiwa wa kwanza.
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Besti, besti.
Chubui.
Si unasikia?
Mbona umekuja kutoboa siri zangu kwa koti?
Chubuli.
Mimi natoboanga zako.
Haujawahi toboa sana.
Na si uniambia Makokha na susungu kwa kitanda siambia mtu.
Nani? Nani? Wacha ujinga wewe.
Sasa
Si ndio
Nani alikuwa na
unakuja kusema
Na ndio maana unaanga mkojo ya asubuhi tukisema tuweke susu.
Nani?
Akaniambia na mimi nilimwambia mtu Kawira. Nimewahi.
Hujawahi sema, lakini sasa unasema kwa umati aje saa hii?
Una swali lingine?
Hana. Hawezi kuwa naye.
Wewe nyamaza.
Sawa.
Wewe msichana una swali lingine?
Sawa tu, sina.
Na mshtakiwa wa pili uliza maswali.
Mimi niko na swali. Jibe uwe mshere wanje, si ndio?
Wewe.
Very good.
Ah.
Inze ndanyala ku niko
Wewe ongea lugha ambayo inaeleweka katika kotini.
Wewe.
amuelewi hiyo. Nakuuliza namna hivi. Mimi kuna siku niko kwa nyumba yangu nimekojoa nikakupatia hiyo mkojo. Kuna siku?
Hapana.
Hakuna, si ndio? Sasa hiyo matapia unasema huyu ulitoa wapi hiyo tapia unasema huyu anakochoanga anapatia wa nani hiyo mkojo na mate? Ulitoa wapi hiyo tabia?
Makosa jara manene othivirie uguo ikumagira Ondieki.
Enga na hizi sindako bola mangana yako lakini wallahi.
Sorry, sorry.
Wewe unaweza tumia lugha ya taifa.
Eh?
Makosa kubwa ulifanya ni kucollaborate na huyu unaenda kukojolea chakula ya wenyewe. Ni sawa mlikuwa mmekosa ndio mkojolee chakula ya watu.
Mbona? Kwa nini unasema uongo na mimi huyu mimi sijawahi kosa sijawahi kochoa nikampatia huyu apatie wao nini?
Umewahi.
Sio uongo, hiyo ni kitu mulisema. Na mulisema nikiwa hapo na nikawakanya nikawaambia it is not mbebereko.
Eh. Hiyo nyumba ukanyage nje.
Nitakaa.
We are not confusion.
Wewe heshimu koti. Kuna shahidi mwingine?
Na ukuje ususu hapo uone.
Wewe heshimu koti.
Besti.
Eleza mahakama majina yako kamili.
Mimi anaitwa Koplo Bangile Ali Barwako.
Unafanya kazi yako wapi?
Mimi iko katika station ya Kileleshwa Police Station.
Tarehe 30 mwezi uliopita, nini kilifanyika ama
Ndio mheshimiwa. Hiyo siku mimi alipata simu kutoka kwa mkasi ya Kileleshwa anaitwa Bwana Ondiek. Akamwambia mimi iko kitu anaona kwa footage ya nini CCTV kamera yake. Afu yeye kuna hasira anataka tu kumaliza mtu. Nikuje tu tusaidiane.
Alikuwa ameona nini?
Ilikuwa msijana yake ya kazi, alikuwa anatayarisha chakula. Lakini kabla yeye hajatayarisha anafanya haja ndogo ndani ya sufuria ama jug, alafu anaweka ndani ya jikoni anapika chakula.
Ule mfanyikazi wake.
Ndo.
Alafu mliposikia ile mchukua hatua gani? Ama mliweza kuchunguza mkagundua kama ni ukweli ama ni uongo?
Sisi alizidi kuangalia hiyo footage yake. Tukapata hata si mara ya kwanza na si mara mbili. Hiyo msijana amekuwa akifanya hivyo.
Alikuwa peke yake ama alikuwa anashirikiana na wengine?
Iko clip moja sasa aliona akishirikiana na groundsman. Yeye ndiye alikuwa anabimia yeye ile kibimo ataweka ndani ya chai.
Mkachukua hatua gani?
Akashika wao sababu hiyo ni kuhatarisha maisha yao.
Asante. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza una swali? Wewe uliza maswali.
Mshtakiwa wa kwanza wewe.
Mama.
Mimi hapana mama yako.
Na utoe sauti usie mama.
Huyu ni afisa wa polisi.
Toa sauti.
Polisi unakuanga na maid.
Mimi?
Eh.
Iko.
Unampeanga nguo yako ndani ya kufulie.
Hapana, hiyo mimi ndo anafua. Hiyo ni nguo ya siri.
Alafu maid wako anakulanga mayai na chai ya maziwa.
Si anakula ile kitu, si anakula.
Sasa sisi tukikatazwa utafanya nini? Si hata utasikia vibaya.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Niko na swali. Polisi?
Ndio.
Nakuuliza namna hivi.
Wewe kama as a human being, unaweza pewa kinyesi na usisikie harufu ukipewa kule.
Nani kwanza atampatia mimi kinyesi?
Nikieleza hii mahakama, hiyo si viungo, nitakuwa nasema wrong.
Si viungo.
Very good. Na wewe umeshawahi onja?
Hapana.
Very good. Sasa wewe ni nini imekuleta hapa na nini nakusumbua kukuja hapa?
Hapana kusumbua. Wewe umehatarisha maisha ya watu wengine. Wewe unawekea watu haja yako ya choo.
Get out.
Something is wrong with you.
No, get out.
Wewe.
Don't add anything, please.
Shahidi mwingine yuko, kiongozi wa mashtaka.
Yupo shahidi wa mwisho.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota.
Wewe ni wa dini gani?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Inua hiyo juu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Tarudia.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Naapa ya kwamba maneno ambayo tasema mbele ya huu koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Asante sana Gideon.
Hapana, hiyo.
Bwana Ondiek Nyukakwota.
Yes, ndio. Yes.
Eleza hii mahakama unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara mashuhuri. I'm also by profession, I'm a husband of 4 breathing wives and 6 concubines.
Unaishi wapi?
Kuishi naishi pale mingi, lakini Kileleshwa ndio hii mambo ilitokea Kileleshwa kwa bibi yangu ya pili. Yeye anaitwa Jane.
Eleza tarehe 30 mwezi uliopita nini kilitokea pale kwako?
Vile nilifanya, unajua katika ile nyumba normally ukitaka kuwa secure, niliweka CCTV camera.
Wewe
Unyamaze peke yako.
Subiri
Lia, lia, anza.
ngoja, we mzee, hebu sikia. We msichana, toka nje ukalilie nje.
wewe tulia kwanza.
Ameacha kulia.
Tuendelee.
Endelea, ulikuwa unatueleza kuhusu yale yalitokea
Ndio. Nasema hiyo tarehe ambayo wewe nataja, ndio hiyo nilikuwa niliangalia kwa CCTV camera.
tarehe 30. Na mbona umeweka CCTV nyingi pale kwa nyumba yako?
CCTV camera, ndugu yangu, mimi najua wewe ni mwanaume na unatakana uelewe. Niko na bibi zaidi ya 4 and another 6 concubines. Sasa unajua lazima uweke uone kama saa ile wewe hapana iko kama kuna mtu anatembea huko. You have to be very careful. So this morning, hiyo ninasikia niliita bibi yangu, tuliangalia CCTV camera. Naona hii our house manager anaenda choo ndogo kwa sufuria. Akimaliza akaongeza maji kidogo na maziwa, akaweka maziwa 3, akachemusha chai. Anatupikia.
Na ilikuwa ni video moja peke yake?
Ni sio moja peke yake, iko mingi.
Sasa inamaanisha kuna wakati ambao unafikiria mmewahi kunywa.
Ndio. Si ati nafikiria kukunywa, tumekunywa mkojo.
Baada hiyo mlichukua hatua gani?
Sasa baada ya hiyo nilichukua ndio sheria hata kuripoti polisi, lakini kitu ya kwanza ambayo mimi namwambia wamama, when you employ a house manager, lazima ujue kwamba yeye ni binadamu kama wewe. Hii msichana anafanya kazi ngumu sana, anamaliza kazi yake saa 6 na anaamuswa by 4 akuwa ameamuka. Mara nyingi namwambia my wife, jaribu kuwa mwanadamu kwa hii msichana. Na yeye ukimwambia namna hiyo anaona ni kama unapendelea ile msichana.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Yes.
Mshtakiwa kwanza, una swali?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Ndio.
Boss, you know I'm educated.
Ndio.
I finished high school.
I know, I know, I know. That one I know.
Mzee, mbona unafurahi sana ukiulizwa maswali?
Nikusema ukweli, no, anauliza maswali, anauliza swali ambayo inajulikana, amesoma na hata ako na diploma.
Endelea.
Unajua hata kuajiriwa kazi ya nyumba si ni kazi kama ingine.
Boss, namkanga at 3.
Wewe amka mapema sana.
Na make sure watoto wamekula breakfast.
Breakfast ndio.
Nawapikianga chai, mnakula on time, napeleka watoto shule, nafua nguo ya bibi yako ya ndani, nafua yako ya ndani.
Ndio. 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 Hata yangu ya nani unapewa?
Yes.
Oh my gosh, oh my gosh. Nilikuwa nafikiri ndio anafua.
Sasa boss, sinakufanyanga kazi yako poa.
Umemaliza maswali, twende. Shahidi yuko?
Eh?
Sinakufanyanga kazi yako poa na on time.
Kazi unafanya mwa.
Sawa.
Mimi hata kuna kitu niko na
Mshtakiwa wa pili, maswali.
Niko na swali.
sina ubaya na huyu.
Nakuuliza namna hivi.
Ndio.
Have you ever, ever, ever in your life kuniona mimi nikienda chakupwa naweka kwa chakula yenu? Have you ever?
Sasa sikia, katika CCTV camera Ilikuona ukiweka haja ndogo kwa jug ukajaza mbili zikatoa moshi.
Kwa chaka.
Kiongozi wa mashtaka,
Na
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake na unangoja uamuzi wa koti.
huyu mzee anaongea na am I a tractor?
Wewe tulia.
wewe, kulingana na ushahidi ambao umetolewa mbele ya koti hii, koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Mshtakiwa kwanza, majina yako kamili?
Naitwa Pam Njeri.
Pam Njeri, unaishi wapi?
Naishi Kileleshwa kwa boss wangu.
Unafanya nini huko?
Mimi ni maid.
Mfanyikazi wa nyumbani.
Ndio.
Endelea kuelezea koti kitu gani kilitokea siku hiyo.
Mheshimiwa, kuongea kweli, hata venye umesikia besti wangu akitestify, hata Ondiek mwenyewe amesema huyu bibi yake ni roho ngumu, ni mbaya sana, anakufanya ufue nguo zote za ndani. Alafu mheshimiwa, kuongea ukweli, hata chai ya maziwa huwezi kunywa. Sasa mimi nimekosea wapi? Mimi nimesoma, ni kazi nimekosa, nikaenda kufanya kazi ya nyumba, alafu nafungiwa. Hata unaweza fanya nini? Unaweza fanya nini?
Mshtakiwa pili, majina yako kamili?
Kwa majina naitwa Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Katwekera lakini nafanya kazi Kileleshwa mheshimiwa.
Wewe ni house boy ama ni nini?
Kwa boss, au nikusema ni house girl mheshimiwa.
House boy.
House boy mheshimiwa.
Unaweza kuelezea koti kitu gani kilifanyika?
Hiyo siku mheshimiwa, kusema tu kweli, huyu mama anatutesanga sana, lakini mzee hana hiyo tabia. Huyu mama wakati nyama inaletwa kilo kama 10 ama 5, mama anatupatia vipande mbili tukishapika, na hiyo kipande anatuambia tusiimalize, tuiweke, tutakula kesho.
Kipande mbili.
Seriously. Vipande mbili mheshimiwa za nyama.
Na ule uweke tena ingine ya kesho.
Ukule moja na moja ukule kesho mheshimiwa.
Kwani kesho yake hakutapikwa?
Ajabu ndio hiyo mheshimiwa, na tunapikanga daily.
Sasa ajabu gani na wewe ndio unaniambia?
Ndio hiyo sasa. Hiyo nyumba imejaa chakula, lakini hiyo chakula eli alipike sisi tusikule mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema kabla koti haijatoa hukumu?
Ndio mheshimiwa.
Ulisema.
Mheshimiwa, kunazo visa kama hivi katika nchi yetu ama katika nyumba mingi mheshimiwa, ambapo unapata wafanyikazi pale nyumbani ndio huende ikawa wengine wanateswa na wale bosi zao, lakini unapata wengine wanachukua hatua kama hizi ambao nikisema ashakumsima tusi huweza kuweka kinyesi katika vyakula pale na kuhatarisha si maisha tu ya wale bosi wao, na pia pale kuna watoto. Na mheshimiwa, ningeomba koti hii iwachukulie hatua kali hawa wawili na iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia kama hizi mheshimiwa.
Washtakiwa, sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 322. Katika kesi hii ambapo Pam Njeri na Alphonse Makokha Makacha mnashtakiwa kwa kuhatarisha maisha ya familia ya Bwana Ondiek kwa kuweka vinyesi haja ndogo kwenye chakula, koti imesikiza ushahidi. Natakiwa mfahamu ya kwamba ikiwa wewe ni mwajiriwa wa nyumbani na unaona pale haustahili, unateswa, unapewa mambo ambayo hayastahili kwa binadamu, unachukua hatua ya kwenda kuripoti polisi ama unaacha kazi pale, manake pale haujafungwa, si ndio?
Ni kweli.
Ulikuwa hujalazimishwa kufanya kazi pale. Kwa hivyo koti hii imewapata na hatia ya kosa hilo na imewafunga kifungo cha miezi sita sita kila mmoja wenu.
Sasa mheshimiwa.
Ndio mkuweke amani, na hata ukienda kuajiriwa kazi pale pengine mtu akikukosea ujue kuna polisi na kuna chief na kuna mahali unaweza kwenda kushtaki.
Basi.
Mkitoka muweke amani kwa muda wa mwaka moja.
Lakini mimi naona ni kama ukiamua mimi nitaenda Supreme Court.
Mnapatia watu haja ndogo alafu unaniambia utaenda Supreme Court. Kwenda.
Naongea na mheshimiwa. Huyu mtu nani?
Mtoe nje, toka.
Nitakuchapa wewe.
Toka kabisa.